Kilomita 86 kutoka kisiwa cha Lamu. Unawasili katika eneo bunge la Ijara, kaunti ya Garissa. Eneo hili ni makao ya hifadhi ya Ishaqbini ambayo imekuwa tegemeo la jamii haswa katika juhudi za kubadilisha taswira ya kaunti ya Garissa na kuwa kivutio cha watalii.
It was started in the year 2007, and the purpose of starting this conservancy was to conserve the wildlife and mainly the Hirola.
Hifadhi ya Ishaqbini iko katika ardhi ya ekari 19,000 na hapa kuna misitu ya miba, aina tofauti ya ndege na wanyama wa kipekee.
Ukikuja unapata Hirola na white giraffe ambapo hakuna mahali ingine inapatikana.
Twiga huyu mweupe alionekana na wenyeji wa hapa kwa mara ya kwanza mwaka 2017, na kutokana na kuwa ni mnyama wa kipekee hapa duniani, ilitubidi kusubiri kwa saa kadhaa kuweza kumwona. Huenda labda pia yeye anafahamu umuhimu wake.
Huyu white giraffe alikuwa female na alikuwa sub adult. Baadaye amekuwa mpaka akapata mimba akazaa mtoto, na hiyo mtoto pia ni white. Ukikuta ya kwamba hiyo white giraffe wakati ako na wenzake wanakula pamoja, yeye hakuangi katikati ya hawa giraffe wengine, anakuanga kando yeye peke yake.
Wengi watasema kuwa twiga huyu ni zeruzeru, lakini kulingana na wataalamu wa wanyamapori, twiga huyu ana upungufu unaojulikana kama leucism. Hii ina maana kuwa hali ya maumbile yake inazuia ngozi yake kutengeza rangi, huku viungo vingine kama vile macho yakisalia kuwa meusi. Iwapo angekuwa ni zeruzeru, basi macho yake yangekuwa yenye rangi ya waridi.
Hiyo white giraffe ndio kila wakati watu wanatuuliza kwa sababu ni very unique, hakuna mahali ingine inapatikana.
Mbali na twiga huyu kuna wanyama wengine hapa. Swara anayejulikana kama Hirola pia anapatikana katika hifadhi hii. Hirola ni mnyama ambaye yuko hatarini sana, na kulingana na takwimu idadi yake duniani haizidi 500. Hirola ambaye anapatikana hapa Ijara na pia nchini Somalia, ana ngozi ya rangi ya hudhurungi na manyoya mepesi mno. Pembe zake ndefu zilizopindika zikiwa na kazi maalum wakati wa vita. Ana shingo fupi ikilinganishwa na swara wengine.
The International Union for Conservation of Nature has put it in the red list that Hirola is critically endangered, and if we will not take any effort to bring back the population, we may totally lose Hirola.
Idadi ya Hirola imekuwa ikipungua kutokana na ukame, magonjwa na uharibifu wa makao yake. Na licha ya serikali kujaribu kuwahamisha wanyama hawa hadi hifadhi ya Tsavo mara kadhaa, idadi yao inaendelea kupungua.
The community, they may accept to do another sanctuary within the natural range of Hirola, but taking this animal to another part of Kenya or outside the country, they may not accept.
Jamii ya hapa Ijara tayari inafurahia kuwepo kwa wanyama hawa katika hifadhi hii, kwani wengi wao wameweza kupata ajira kando na kupata maji safi, dawa na lishe ya mifugo yao. Huku shirika la huduma kwa wanyamapori nchini KWS, serikali ya kaunti ya Garissa na shirika la Northern Rangelands zikiungana na mashirika mengine, jamii ya hapa ina matumaini kuwa hifadhi hii itaimarisha sekta ya utalii.
When a visitor comes here, he may just like to come and move around and see the animals, so that person will charge him 2,000. And if you want to camp here, we have campsites, we charge him that night 3,000.
Shilingi 5,000 itakupa nafasi ya kufurahia wanyama hawa na mandhari tofauti, na utasema kuwa kweli umetembea Kenya. Ni hifadhi ambayo ina wanyama wa kipekee wasiopatikana kwingine, wakiwemo swara anayejulikana kama Hirola na twiga mweupe, hali ambayo jamii ya hapa inajivunia na kutarajia kuwa itabadilisha taswira ya Garissa. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen, katika hifadhi ya Ishaqbini, kaunti ya Garissa.